Alhamdulillah. Man yuridillahu bihi khairan yufaqihuhu fid din. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi wa umma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, hatuna budi kuregesha shukurani kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kuregesha shukurani kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutuwezesha ikawa ni wenye kufika sehemu kama hii. Tutagusia gusia kidogo ama tutagusia gusia machache yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala atawezesha kwetu sisi kufikisha kile ambacho kwamba ametupangia Allah subhanahu wa ta'ala. Nafikiri jana tumeeleza, na hata tukieleza hatuwezi kumaliza, lakini jana tumegusia gusia kueleza Allah ni nani, na nafikiri jana kidogo tumeeleza kidogo, lakini leo tutaeleza kidogo, tugusie gusie ni nani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunaposema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah, kule kusema wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah maana yake ni nini, na kwa nini tuseme hivi? Kwa nini kila mmoja akiri kwa moyo na kubainisha kwa ulimi hakika Muhammad ni mtume wa Allah na ni mjumbe wa Allah? Kwa nini kila Muislamu anaambiwa aseme maneno haya? Na anayesilimu ambaye ataka kusilimu ni lazima maneno kama haya kuyataja. Maana yake, maana wa maana shahadati anna Muhammadan Rasulullah, maana yake al-iqraru bil-lisani, ni kukariri kwa ulimi. Maana yake ni kukariri kwa ulimi, wal imani bil qalbi, na kuamini kwa moyo, bi anna Muhammad ibn Abdullah al-Qurashiyya al-Hashimiyya Rasulullah, kwa kuwa Muhammad ibn Abdullah kwamba yeye ni mtume wa Allah kwa ukweli, ama ni mtume wa Allah kiukweli, ni mtu kukariri neno kama hili na kuamini kwa moyo wake hakika Muhammad ni mtume wa Allah ama ni mjumbe wa Allah, ila jamii alkhalqi, kwa viumbe wote, minal jinni, kutokamana na majini, wal insi, na wanadamu. Mtume ni mtume wa Allah, ametumilizwa na Allah na ametumwa na Allah kuja katika hii dunia, na mtume ametumilizwa kwa majini na mtume ametumilizwa kwa wanadamu. Na ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema, nimeumba majini na wanadamu, nimewapeleka duniani. Lengo la kuwapeleka duniani waniabudu mimi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na mtume alipotumwa, alipokuja, ina maana amekwenda kuwaelezea majini na amewaelezea wanadamu wamwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu mtume alitumwa kwa watu wote. Mtume alitumwa kwa majini. Jini hatumuoni, wewe hauwezi ukamuona jini, na kwa umbile lake jini hawezi kujitokeza mbele yako. Jini anapotaka mwanadamu amuone, jini huwa anajibadilisha, anakuja.
Kwa sura ya mtu fulani, wewe utafikiria ni mtu fulani, kumbe ni jini, kwa sababu anataka wewe umuone. Na katika majini kuna waumini. Katika majini kuna majini ambao wamemwamini Allah na wamemwamini Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na wanamsujudia Allah subhanahu wa ta'ala katika majini. Katika majini kuna waumini, na vile vile kwa wanadamu kuna waumini vile vile. Kwa hiyo ina maana waumini wa kimajini na waumini wa kibinadamu, ina maana hawa ni ndugu, kwa sababu wote wanamsujudia Allah subhanahu wa ta'ala, na Mola anasema hakika waumini ni ndugu. Ina maana ikiwa kwa majini kuna waumini na kwa wanadamu kuna nini? Kuna waumini, na Allah anasema waumini ni ndugu. Jini anatuona sisi, lakini sisi hatuwezi tukamwona nani? Jini. Hata jini hamuoni malaika, lakini malaika anamuona nani? Anamuona jini. Kuna tofauti. Jini hatumuoni, lakini yeye anatuona. Lakini malaika wanamuona jini, lakini jini hamuoni malaika, kwa sababu ingelikuwa jini anamuona malaika, malaika asingepata nafasi ya kumwandikia dhambi. Kwa sababu ukijua malaika amekuja ako mbele yako, utafanya nini? Utakithirisha kufanya nini? Utakithirisha kutaja mambo mazuri ama kumtaja Allah, kwa sababu unajua malaika ako mbele yako. Kwa hiyo ina maana itakuwa unasema maneno mazuri, yule malaika itakuwa ni mwenye kukuandikia thawabu. Kwa hiyo ingelikuwa jini anamuona malaika, malaika asingepata nafasi ya kumwandikia nini? Madhambi. Lakini kwa vile jini hamuoni malaika, ndio maana anaandikiwa dhambi. Na wapo majini ambao watakwenda kuwekwa motoni, watageuzwa, watakuwa ni kuni za motoni. Na katika wanadamu kuna watu ambao watakwenda kufanywa ni kuni za watu wa motoni. Na ndio maana mtume alipokuja ametumilizwa kwa majini na mtume ametumilizwa kwa wanadamu. Lengo kubwa ni wao kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala na kumfuata Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ndio maana Mola alipomtuma mtume kuja, yeye mtume amewaambia watu, mimi nimetumilizwa, mimi nimetumwa ili nitimize tabia njema, ili nikamilishe tabia njema. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye mwenyewe anaifakhiri na yeye mwenyewe anasema maneno kama haya akisema, bu'ithtu liutammima makarima al-akhlaq, nimetumilizwa ili nitimize tabia njema. Na kulingana na tabia aliyokuwa nayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam iliwapelekea watu kumwamini Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kulingana na tabia yake imewafanya hata wale ambao si Waislamu wamekuja karibu kwa Bwana Mtume na wamekwenda kusilimu kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala kwa sababu ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ndio maana Mtume anasema nimetumilizwa ili nitimize tabia njema. Kwa sababu ya tabia ya Mtume, Allah amekwenda kumthubutisha Bwana Mtume, kuthubutisha tabia ya Mtume, akamwambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa innaka la ala khuluqin adhim, hakika wewe Muhammad uko juu ya tabia tukufu, tabia njema. Katika mtaa tukijua kuna mtu ambaye kwamba tabia yake inasifika, basi Bwana Mtume ako juu yake. Kila mtu ambaye tunamjua kwamba huyu ana tabia njema, tujue Bwana Mtume ako juu na yeye. Ina maana kabla ya kuja duniani, Mtume alipokuja kwanza alionyesha Mtume, kwa sababu alijua yeye ni mtume na anajua alitumilizwa duniani kwa kitu gani, na ndio maana tabia ya Mtume imekwenda kudhihiri, hata wasiokuwa Waislamu wamekwenda kumpenda Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ndio maana Allah Bwana Mtume maneno kama haya, akimwambia Allah anamwambia Mtume, qul, sema ewe Muhammad, ya ayuhan nasu, enye watu, inni rasulullahi ilaikum jamia, hakika mimi ni mtume wa Allah kwenu nyinyi nyote. Mtume hakutumilizwa kwa watu fulani, hapana, bali mtume anasema, Allah anamwambia mtume awaambie watu kuwa yeye bwana mtume ametumilizwa kwa watu wote. Kwa hiyo wewe uwe kabila gani, uwe na rangi gani, uwe na lugha gani, ujue mtume ametumilizwa kwa watu wote, wala hajatumilizwa kwa watu fulani. Na ndio maana Allah anamwambia bwana mtume, wape habari watu, waambie watu, hakika wewe ni mtume wa Allah kwa wote, ama umetumilizwa kwa wote. Ndio maana Allah anamwambia qul ya ayuhan nasu inni rasulullahi ilaykum jamia alladhi, ambaye kwamba lahu mulku samawati wal ardh, ni wake yeye ufalme wa mbingu saba na ardhi saba. La ilaha illa huwa, hapana mola isipokuwa yeye Allah subhanahu wa ta'ala, aliyemtuma bwana mtume. Yuhyi wa yumitu, yuhyi anafisha, wa yumitu, yuhyi anahuisha, wa yumitu na anafisha Allah subhanahu wa ta'ala. Mola anahuisha na Mola anafisha. Leo tunatembea tuko na uzima. Nani katupa uzima? Ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna baadhi wamekwenda kuondoka duniani, wamekwenda kufa. Ni nani ambaye amewaita? Ni Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu Mola wetu ana tabia ya kuhuisha na ana tabia ya kufisha. Bwana Mtume anatupa habari mambo kama haya na akituambia faaminu billahi, basi muaminini Allah wa rasulihi nabiyil ummiyi, na mtume wake asiyejua kusoma na kuandika. Mtume hajui kusoma na wala hajui kuandika, lakini kwa sababu Allah amemtuma, kwa sababu Allah amemtumiliza, ikawa mtume, ikawa bwana mtume amekwenda kutekeleza mambo kama haya yote. Leo hatukumuona mtume, lakini tumemwamini na tunasoma kwamba mtume amesema kitu gani kadhaa wa kadhaa. Tumemfahamu bwana mtume kupitia hadithi na kupitia Qur'an, hali ya kuwa sisi hatukuweza kumuona nani? Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo anasema kwamba alladhi yu'minu billahi, ambaye atamwamini Allah subhanahu wa ta'ala, wa kalimatihi, na maneno yake, wattabauhu na wamfuate yeye, la'allakum wattabauhu, na mumfuate yeye, la'allakum tahtaduna, huenda nyinyi mkaongoka. Lau mtafuata bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na mkamwamini Allah, halafu mkafuata aliyoamrisha Allah subhanahu wa ta'ala, nyinyi mtaongoka, kwa sababu itakuwa mmefuata njia ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anaipenda na Allah anaitaka. Nani amekuja kutujulisha? Ni bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo tunafunga mwezi wa Ramadhani, ni nani aliyetujuza? Ni bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na mtume alikuwa na sikitiko kwa watu wake. Leo ukitaka kumjua bwana mtume, waulize watu wa Taif. Watu wa Taif wamekwenda kumpiga mawe bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mpaka malaika wakamshukia bwana mtume, wanamuuliza, ya Rasulullah, sema ni kitu gani ambacho wataka tuwafanyie hawa watu? Lakini mwisho wake mtume anawaombea dua, anamwambia Allah, wasamehe watu wangu, hakika hawa hawajui, hawanijui mimi ni nani kwa wao. Watu wamekwenda kumpiga mawe watu wa Taif, lakini bwana mtume amekwenda kuwasamehe. Mtume ni mtume wa Allah, japo hatukumuona, lakini ni lazima tumfuate. Mtume ametumwa na Allah. Allah anasema Wama arsalnaka, na hatukukutuma wewe Muhammad, illa rahmatan lilalamina, isipokuwa ni rahma kwa watu wote ama kwa viumbe wote. Allah anamwambia Bwana Mtume, tumekutuma wewe ama tumekutumiliza wewe, wama arsalnaka, na hatukukutuma wewe Muhammad illa rahmatan lilalamina, isipokuwa ni rahma kwa watu wote, kwa viumbe wote. Na kweli rahma ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sikitiko la Bwana Mtume limewafanya watu wa Taif kwenda kuachwa, hawakuweza kuangamizwa kwa sababu Mtume amekwenda kuwaombea msamaha kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio maana Bwana Mtume asema umati wangu wote wataingia peponi. Mtume namna anavyotupenda amesema ummati wake wote wataingia wapi? Peponi. Ina maana tulioketi hapa, Mtume amesema tutaingia wapi? Peponi. Akasema kwamba ila yule ambaye amekataa kuingia wapi? Peponi. Mtume anasema katika hadithi yake, kullu ummati yadkhuluna aljanna illa man aba, ummati wangu wote wataingia peponi isipokuwa aliyekataa, ama isipokuwa atakayekataa kuingia wapi? Peponi. Qalu ya Rasulullah wa man ya'ba, maswahaba wakamuuliza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakamuuliza ya Rasulullah, ni nani atakayekataa kuingia peponi hali ya kuwa umeisifu pepo na ukaeleza pepo kwa upana mpaka tumekufahamu, na kila ambaye atakuamini akisoma na akielewa pepo, huyo hatotamani kutoingia peponi. Lakini unasema kuna watu ambao hawatotaka kuingia peponi, watakataa kuingia peponi. Maswahaba akamuuliza, ni nani ambaye atakataa kuingia peponi? Mtume akawaambia, qala, akasema man ata'ani dakhala aljanna wa man asani faqad aba, atakayenitii mimi, atakayefuata maamrisho yangu, huyo ndiye ambaye anataka kuingia wapi? Peponi. Na yule ambaye ataniasi mimi, yani atakayeenda kinyume na maamrisho ya Allah na maamrisho yangu mimi, ina maana huyo ni yule ambaye amekataa kuingia wapi? Peponi. Kwa hiyo ina maana tutakaposimama mbele ya Allah, kuna watu ambao itakuwa wamejiandaa wanaingia peponi, na kuna watu wanamwambia Allah, ya Rabbi, hiyo pepo yako sisi hatuitaki, tunataka kuingia wapi? Motoni. Kwa sababu gani? Kwa sababu duniani wamekwenda kumkanusha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ukitaka kuingia katika pepo ya Allah ni lazima umfuate nani? Bwana Mtume. Tena ni lazima ili uingie katika pepo ya Allah ni lazima umfuate Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni lazima ufuate yale aliyoamrisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Utakapofuata basi ina maana umechagua wewe kuingia peponi, na utakapokwenda kinyume basi wewe umekataa kuingia peponi na wewe unataka kuingia motoni. Na kuna watu kama hawa. Kwa tabia ya Mtume, Mola anamwambia Bwana Mtume, fabima rahmatin min Allahi linta lahum walau kunta faddan ghalidha alqalbi lamfaddu min hawlik. Kwa sababu ya rahma itokayo kwa Allah subhanahu wa ta'ala, linta lahum, umekuwa laini kwa wao, umekuwa ni mwenye moyo laini kwa wao. Walau kunta faddan, na lau ungelikuwa mkali wewe Muhammad, ghalidha alqalbi, mwenye moyo mgumu, lamfaddu min haulika, wangelikukimbia wote. Mola anamwambia lau ungelikuwa mkali kwa wao na ungekuwa mwenye moyo mgumu, ina maana watu wote wangefanya nini? Wangekukimbia.
Kwa sababu ya tabia zako. Ingelikuwa wewe Muhammad una tabia chafu, basi watu wote wangeweza kukukimbia wewe, lakini kwa sababu wewe umekuwa ni mwenye moyo laini kwa wao, wamekwenda kukuamini na wamekwenda kufuata kile ambacho umekwenda kuamrisha, wamepiga shahada wakamwamini Allah na wamekuamini wewe wakafuata. Hao watu Mola Subhanahu wa Ta'ala tayari amewaandalia mazuri watakaposimama mbele yake, kwa sababu wamekwenda kumwamini Bwana Mtume na wamekwenda kufuata yale ambayo amekwenda kuamrisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunapotaka kuingia peponi, tumwamini Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na tufuate yale aliyoamrisha. Lau yeyote yeye atamfuata Bwana Mtume kiukweli, basi Mtume atakuwa mtetezi wake. Na ndio maana tutakaposimama mbele ya Allah, itakuwa wanadamu wanapata shida, wataenda kwa kila mtume kutafuta usaidizi, kuanzia Nabii Allah Adam. Watu wataenda wakimwambia twaomba utuombee kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, tunapata shida. Lakini kila mtume atakwenda kukataa, yeye atakwenda kusema kwamba nimekwenda kuteleza, kuna jambo kadhaa wa kadhaa wa kadhaa mimi nimefanya, mpaka tutaenda kwa Nabii Allah Isa. Lakini tutakapoenda tutakosa usaidizi. Nabii Allah Isa atasema kwamba watu wangu wamenifanya mimi ni Allah, wamenifanya ni mtoto wa Allah. Kwa sababu hiyo hata mimi naona haya kwenda kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwenda kuwatakia msamaha ama kwenda kuwatakia msaada. Lakini atawaelekeza watu, atawaambia nendeni kwa Muhammadun Rasulullah, nendeni kwa Muhammad, huyo ndiye ambaye kwamba ana uwezo wa kuwaombea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hapo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yasemekana watu wakija atawaambia mimi ndiye mwenyewe, mimi ndiye mwenyewe. Hapo atapiga rakaa mbili. Baada ya kumaliza atamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala akimwambia umma wangu, umma wangu, umma wangu. Na Mola anamwambia kwamba wewe chukua unaowataka waingie wapi? Peponi. Na ndio maana tunaambiwa kuna watu wataingia katika pepo ya Allah bila ya kuhesabiwa, bila ya hesabu. Hakutoangaliwa kosa lako, hakutoangaliwa lolote lile, lakini umeruhusiwa kuingia peponi kwa sababu ya nani? Kwa sababu ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na kila mtu ambaye anaingia peponi ameshika mtu, itakuwa anaingia na yeye peponi. Yaani Mtume amemwomba Allah na Allah amempatia ruhusa, anamwambia waeke peponi, wapeleke peponi. Lakini wewe unapoenda peponi itakuwa umeshika mtu na yule naye ameshika mtu, mnaingia wapi? Basi Allah tujalie ni miongoni mwao. Tunajua kwamba tunafanya makosa mengi, lakini insha Allah maombi ya Bwana Mtume yatukusanye na sisi, yatuchanganye, tuingie peponi bila ya hesabu. Ina maana hakuna aliyefanana na mtume na hakuna atakayefanana na mtume na hakuna mtume aina yote ambaye atalingana na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume ni jua, mtume ni mwezi, halafu mitume waliobakia ni nyota. Mwezi ukitoka sehemu, hata ile nuru ya nyota yote inafanya nini? Inapotea. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya nuru ya mwezi. Kwa hiyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hakuna mtume aina yote ambaye amefanana na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bali mtume ako juu ya mitume, mitume wote watabaki chini. Na ndio maana mpaka Nabii Allah Musa ametamani na yeye awe katika wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabii Allah Musa anasema, yani mtoto wa mwisho, mtume wa mwisho, yeye ndiye atakayesimama mbele ya Allah, halafu yeye watu wake waingie peponi wa kwanza, halafu sisi ndio baadaye. Kwa sababu hiyo Nabii Allah Musa alitamani na yeye awe ni mmoja katika wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini hilo haliwezekani kwa sababu Allah amekwenda kumchagua na yeye ni mtume. Japokuwa atachelewa kuingia peponi, lakini yeye ataingia peponi kwa sababu yeye ni mtume. Kwa haya inshallah, ikiwa nimeteleza sehemu, nimekosea, mimi mwenyewe ni mwanadamu, na ikiwa nimepata basi ni taufiki itokayo kwa Allah. Tumwombeni Allah atujalie min alladhina yastami'una alqawla fattabi'una hasana. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa tub alayna ya maulana innaka antat tawwabur rahim bi rahmatika ya arhamar rahimin wa sallallahu ala sayyidina